Januari 20, 2022, Kamati Kuu ya chama tawala nchini Tanzania CCM ilimtangaza aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea wa nafasi ya spika wa bunge kuziba ombwe lililoacha wazi na aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai Januari 6, 2022 alipojiuzuru baada ya shinikizo kutoka kwenye chama chake cha CCM. Baada ya kuteuliwa kugombea nafasi hiyo, Dr. Tulia alisubiria kupigiwa kura na caucus ya wabunge wa CCM, zoezi lililofanyika Januari 31, 2022 na likamalizika kwa wabunge wote wa CCM kumchagua Dr. Tulia kugombea nafasi hiyo. Lakini huyu Dr. Tulia Ackson ni nani hasa? EATV inakuletea simulizi ya maisha yake kutoka kuwa mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya sheria, hadi kuwa mwanasiasa mashuhuri. Dr. Tulia Ackson alizaliwa 1976 huko Tukuyu, Mbeya, Tanzania. Dr. Tulia alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1984 hadi 1990 katika shule ya msingi Mabonde. Kisha alijiunga na elimu ya sekondari 1991 hadi 1994 katika shule ya sekondari Loleza, na baadaye mwaka 1995 alijiunga na shule ya upili Zanaki na kuhitimu mwaka 1997. Kati ya mwaka 1998 na 2001, Dr. Tulia alisoma na kutunukiwa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Baadaye mwaka 2001 hadi 2003, Dr. Tulia alisoma na kutunukiwa shahada ya umahiri katika sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hata hivyo, safari yake ya elimu haikuishia hapo. Kati ya mwaka 2005 hadi 2007, Dr. Tulia alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu, yani PhD, kutoka Chuo Kikuu cha Cape Town nchini Afrika Kusini. Kabla ya kuteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, Dr. Tulia alipata kuhudumu kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mwaka 2001 kama kujipatia mafunzo. Mwaka 2009 hadi 2015 alihudumu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama amidi mshiriki wa shule ya sheria na alihudumu pia kama mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam shule ya sheria kuanzia 2011 hadi 2015. Dr. Tulia Ackson Mwansasu aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali mwaka 2015, nafasi aliyohudumu kuanzia Septemba 9, 2015 hadi Novemba 15, 2015. Novemba 16, 2015, Dr. Tulia aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuteuliwa kuwa mbunge, Dr. Tulia Ackson alihudumu nafasi ya naibu spika wa bunge hadi Januari 2022 ambapo aliamua kukiomba chama tawala CCM kumteua kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya aliyekuwa spika Mheshimiwa Job Ndugai kujiuzuru Januari 6, 2022. Katika uchaguzi mkuu wa 2020, Dr. Tulia alitangazwa tarehe 29 Oktoba 2020 kuwa mshindi wa kiti cha ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Mbeya mjini lililokuwa chini ya chama kikuu cha upinzani nchini Chadema. Leo Februari mosi 2022, Dr. Tulia Ackson Mwansasu amefanikiwa kuchaguliwa na wabunge wenzake kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameshinda uchaguzi huo kwa kupata kura 376 sawa na asilimia 100 ya kura zote halali, huku wagombea wengine 8 wakishindwa kupata kura. Dr. Tulia anakuwa mwanamke wa pili katika historia ya Tanzania kushika wadhifa huu wa juu zaidi bungeni na serikalini baada ya Anna Makinda aliyekuwa spika na mbunge wa Njombe. Mimi ni Samuel Marwa, EATV.